Bwana Yesu asifiwe tena, ndugu mtazamaji wa kipindi kizuri hiki cha kujifunza maandiko matakatifu. Napenda nikukaribishe tena na kukumbushe ya kwamba tupo katika Injili kwa Wagalatia. Injili katika kitabu cha Wagalatia, na leo tunaendelea na mwendelezo wetu wa kitabu cha Wagalatia sura ya 3 aya ya 15, tutakwenda mpaka pale tutakapoishia, lakini natamani kwamba sura hii ya 3 tupate kuimaliza, alafu kwa kipindi kingine tutaendelea na sura zinazofuata. Na somo letu la leo linasema sheria na ahadi, yaani kuna uhusiano gani kati ya sheria na ahadi? Basi nikukaribishe tufume macho tupate kuomba. Tunasema asante Baba Mungu kwa kuwa mtazamaji huyu ametega masikio yake kwa ajili ya kusikia neno lako. Roho Mtakatifu akafanya kazi yake ya kutufundisha na kutuuisha katika jina la Yesu, amen. Sheria na ahadi, kuna uhusiano gani kati ya sheria na ahadi? Maana tunaona mwanzoni Ibrahimu akiwa ameahidiwa ya kwamba atakuwa taifa kubwa, ya kwamba wazao wake watapelekwa katika nchi ya Kanaani. Sasa je, sheria zina uhusiano wote na ahadi ile? Je, sheria ziliingia ili zimuonyeshe ya kwamba asipofanya hivi ahadi haitatimia? Ndicho tunachokwenda kuangalia, uhusiano wa sheria na ahadi. Sheria ilikuwa na nafasi gani katika ahadi ile Ibrahimu ambayo alikuwa amepewa, kutokana na kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura ya 3 aya 15 mpaka 16 anasema maneno haya: ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. 16 Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja kwa mzao wako, yani Yesu Kristo. Hiyo ni Wagalatia sura 3 aya 15 mpaka 16. Anasema ya kwamba ahadi ile ambayo imepewa hakuna chochote kinachoweza kuibatilisha. Tena anaonyesha, anamleta pia na Kristo kama mzao, kwamba ahadi hizo zimenenwa na Ibrahimu kwa mzao wake, yani Kristo. Yani ahadi alipewa Ibrahimu, lakini akiwa anaonyeshwa kana kwamba Kristo. Ina maana gani anaposema hivyo? Kana kwamba ni ahadi ambayo inaonekana kwa imani kupitia kwa Kristo Yesu mwenyewe. Lakini 17 mpaka 18 anazungumza maneno haya: nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye hailitangui hata kuilibatilisha ile ahadi. Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria haui tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkimbilia Ibrahimu kwa njia ya ahadi. Anasema ya kwamba hili agano la kwanza, Torati iliyotokea miaka 430 haiwezi kutangua hii ahadi. Kwa lugha nyingine ni kwamba ahadi ilitolewa sio kwa sheria. Yaani kwamba Mungu wakati anampatia Ibrahimu ile ahadi ya kwamba atakuwa uzao mkubwa, wana wa Israeli ndio wale sasa ambao wanaonekana wakiwa Misri pale miaka 430 ndio Torati inakuja kutokea baada ya kuvuka bahari ya Shamu, anakuja sasa wanapewa ile Torati. Anasema hii Torati ambayo alipewa Sinai haiwezi kutangua ile ahadi ambayo alikuwa amepewa Ibrahimu. Kwa lugha nyingine ni kwamba hawa wazao hakuna chochote walichokifanya ili ile ahadi wapate kupewa. Ibrahimu ndiye ambaye amepewa ahadi. Ndio maana Mungu wakati anakuja kwa Musa anamwambia kwamba kuna agano ambalo nilifanya na Ibrahimu baba yenu, ya kwamba nitawatoa hapa niwapeleke Kanaani. Kwa hiyo nenda ukawaambie watoke katika ile nchi, ahadi yangu ninakuja kuitimiza. Anasema Torati sasa iliyotokea miaka 430, yani zile sheria ambazo zilitokea pale ziliwekwa, haziwezi kutengua hii ahadi. Kwamba kwa lugha nyingine ni kwamba hawa watu tayari walikuwa wameshaokolewa, walikuwa wanasubiria tu hicho kitendo kipate kufanyaje kutokea. Lakini kuna kitu ambacho ninahitaji nikuulize. Je, wakati Musa anakuja kwa hawa wana wa Israeli akawaambia kwamba inabidi mtoke Misri tuelekee Kanaani, baba yenu Mungu wa baba yenu ameniambia kwamba tutoke.
Wangesema hatutoki, je, hiyo ahadi ingeweza kutimia? Jibu ni kwamba isingeweza kutimia. Kwa lugha nyingine ni kwamba habari ya utii kwa sauti ya Mungu ulitakiwa ili agano lipate kutimia. Kwamba ni agano ambalo wameingia si wazao hawa wa Ibrahimu, ila ni agano kati ya Ibrahimu pamoja na Mungu. Wanapoingia katika maagano yanapokuwa yanafanyika, ni mapatano, makubaliano, ni vitu fulani ambavyo mnaingia kwamba kila mmoja, kila pande anakuwa ana nafasi ya kufanya. Kwamba Mungu alikuwa na nafasi ya kuweka ile ahadi, kwamba agano, kwamba nitakufanyia hiki na hiki na hiki. Lakini Ibrahimu kazi yake ilikuwa ni utii. Na ndio maana alipomwambia kwamba toka katika nchi ya Uru wa Kaldayo, nchi ya baba yako, nitakuelekeza mahali pa kwenda, Ibrahimu alitii. Kwa hiyo Mungu alikuwa na nafasi pia ya kutimiza kile ambacho alikuwa amemwahidia Ibrahimu, lakini kilitakiwa kutimia. Utii ulitakiwa, utii ulikuwa na nafasi yake ili Mungu aweze kutimiza ahadi yake. Yaani kwamba huwezi kusema ya kwamba sitaisikia sauti ya Mungu alafu Mungu atimize ahadi yake. Hapana, anapokuelekeza ufanye hiki kitu inabidi usikilize. Na ndio maana anasema ya kwamba haiwezi kutengua. Miaka 430 ilivyotokea haiwezi kutengua ile ahadi. Ni kweli kabisa kwamba Mungu alitakiwa kutimiza ahadi yake aliyokuwa ameahidi. Hakuna chochote kilichokuwa kinamzuia, lakini utii kwa wana wa Israeli lilikuwa ni jambo lisiloepukika. Walitakiwa watii Mungu, wakubali, waamini mpango wake wa wokovu. Lakini pia kitu kingine ambacho ninaweza nikakuuliza, ambacho wengi inawezekana kwamba ikawa inakuja kichwani, Mungu wakati analeta ile Torati, je, alikuwa anahitaji kubadili mpango wake wa wokovu? Kwamba kwa Ibrahim ilikuwa ni kwa ahadi, kwa imani, kwamba Ibrahim kwa imani akamwamini Mungu akahesabiwa kuwa na haki. Hiyo unafahamu hilo andiko. Nuhu naye anaonekana kwamba akapata neema machoni pa Mungu. Lakini wengi wanafikiria kwamba katika kipindi cha wana wa Israeli sheria ndizo zilizokuwa zinaokoa, lakini Ibrahimu akaokolewa kwa imani, na huyu mwingine akaokolewa kwa imani, Nuhu, Adamu, Habili naye kwa imani, lakini Waisraeli kwa sheria. Je, Mungu alihitaji kubadili mpango wako wa wokovu kwamba jana anasema hivi, kesho anasema vile? Wengine wanafikiria kwamba katika Agano la Kale Mungu alikuwa anawaokoa kupitia sheria, yani kwamba ayatendaye hayo ataishi kwa hayo. Alafu Yesu anapokuja sasa ndipo itakuokolewa kwa neema. Lakini sio kweli, neema ilionekana tangu zamani. Wazao hawa wa Ibrahim walitakiwa wasikie sauti ya Mungu, wapokee kwanza, waamini ya kwamba Mungu atakwenda kutimiliza ile ahadi ambayo alimwahidia Ibrahim. Lakini utii ulitakiwa uwe ni walazima, yani walitakiwa watii sauti ya Mungu. Ninayatoa wapi hayo? Twende katika kitabu cha Kutoka. Kutoka kitabu cha 10, Kutoka sura 19 aya ya 5 mpaka aya ya 6. Sikia maneno ya Mungu anayosema. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno tutakaowaambia wana wa Israeli. Anasema ya kwamba ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu. Wengi hawajui ile agano lilikuwa ni la namna gani. Na kulishika agano langu, kwamba mtaitii sauti yangu, nitakachowaambia ndicho mtakachosema, na kulitii agano langu, ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Yaani nitafikisha zile ahadi nilizoahidia, mtakuwa ni watu bora kwangu kuliko mataifa yote. Lakini kulikuwa kuna kutii sauti yake na kulishika agano lake. Kutii sauti yake haikuwa kana kwamba ndicho kinachowapatia upendeleo ili wapate kuokolewa. Hapana, kwa maana ahadi walikuwa wameshapewa ya kwamba watafikishwa katika nchi ya Kanaani, lakini utii ulitakiwa kuonesha kwamba wanaamini katika ahadi ya Mungu.
Lakini pia agano, maagano, ilibidi waendelee kutunza agano la Mungu. Na ili agano ndilo ambalo lilikuwa linawaonyesha kwamba je, wako nje ya agano ama wako ndani bado ya agano, ili Mungu aweze kufikisha ile ahadi yake. Yaani kwamba utii ulitakiwa uwe ni wa lazima. Lakini kingine ambacho ninapenda nikwambie ni kwamba katika aya ya 19 kuna swala ambalo Mtume Paulo anauliza, Torati sasa ni nini? Kama walifikishwa kwa ahadi, Torati ni nini? Au sheria zile ni nini? Zilikuwa zina uhusiano gani? Zilitakiwa kwa ajili gani? Katika kitabu cha Wagalatia hapo turudi, kumbuka tupo katika Injili katika kitabu cha Wagalatia 19 anazungumza maneno haya. Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Anasema kwamba Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa. Sasa ni kitu gani hiki ambacho kiliingizwa kwa sababu ya makosa? Ni torati gani iliyoingizwa kwa makosa? Sikia nikwambie kitu kimoja. Hakuna makosa kama hamna sheria. Mtume Paulo anasema ya kwamba kutambua dhambi huja kwa sheria. Na hapa anasema ya kwamba Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa. Kwa lugha nyingine ni kwamba hii ni sheria ya pili. Kuna sheria ya kwanza ambayo ndiyo ambayo hawakuweza kuitii wakafanya makosa. Alafu sasa walipofanya makosa ndipo hii Torati ikaja. Sikia nikwambie rafiki yangu, unaposoma Biblia hasa vitabu vya Paulo ni kuwa makini sana. Anapozungumza Torati ana maana gani? Vile vitabu vitano vya Musa? Hapana. Anapozungumza kuna muda mwingine anamaanisha vile vitabu vitano vya Musa. Kuna muda mwingine anamaanisha Torati kama amri zile 10. Kuna muda mwingine anamaanisha kwamba zile sheria za kafara na sikukuu na mengine mengine mengine. Kwa hiyo inabidi ujue hii Torati ambayo inazungumziwa hapa ni ipi. Anasema kwamba Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, na makosa hayaonekani isipokuwa kwa sheria. Kwa hiyo hapa anazungumzia Torati ya aina ya pili ambayo ni zile kafara na sikukuu zile ambazo walikuwa wanakwenda wanatoa kafara na nini. Hii ndio ambayo inazungumziwa, na ndio maana anasema hivi, hizi kafara ambazo au hii Torati ambayo anazungumzia ziliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje yule mzao aliyepewa ile ahadi. Mzao tumeona hapa juu anapozungumzia mzao kwa Ibrahimu si mwingine isipokuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa anasema hizi Torati ziliingizwa kwa sababu ya makosa hata aje Yesu Kristo mwenyewe. Ndio kwa lugha nyingine. Kwa lugha nyingine ni kwamba hizi kafara na sikukuu ziliingizwa kwa sababu watu walikuwa wanavunja zile amri 10 hata aje yule mzao ambaye ni Yesu Kristo. Kwamba hizi Torati zimeingizwa ili baadaye zije kutimilika kwa Kristo. Kwamba Kristo akishakuja, ambaye ndiye ile ahadi ambayo tumeiona kule juu, ambayo ni mzao wa Ibrahimu, akija hizi Torati hazina tena kazi. Zile kafara hazina tena kazi. Sijui hapo kama tuko pamoja rafiki yangu. Kwa hiyo sasa, na ukitazama zile mbao mbili za mawe au zile amri 10, zile zilikuwa ni mbao au zile ndio yalikuwa maneno ya maagano ambayo ndio walitakiwa kuyashika. Kuna agano ambalo lilitakiwa lishikwe na hawa wana wa Israeli ndipo Mungu aweze kutimiza ahadi yake. Na haya maagano ndizo zilikuwa katika zile mbao mbili, na zile ndizo ambazo walikuwa wanaweza kuangalia, je, bado tupo kwenye lile agano ama tumeliacha agano? Alafu ile ile amri ziliweza kuwasaidia waweze kurudi na kuhitaji Mwokozi, na ndipo sasa walikuwa wanaelekea katika zile kafara. Kutoka sura ya 34 aya ya 28, Kutoka 34 aya ya 28 anazungumza maneno haya: naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Kwa hiyo Musa kipindi amepelekwa kule juu mlimani, akakaa siku 40, akawa amepewa hayo maneno ya maagano, hizo mbao mbili.
Hizo amri 10. Na ndio maana wakati anashuka, unafahamu historia vizuri, aliwakuta wana wa Israeli wameshageukia Mungu mwingine. Aliwakuta wana wa Israeli wameanza kuabudu masanamu, na ndio maana akachukua zile mbao mbili za mawe akazivunja, kuonyesha ya kwamba wamevunja agano kati ya wana wa Israeli na Mungu, ya kwamba hawataabudu miungu mingine. Unajua watu wengi waga wanafikiria kwamba zile amri yalikuwa ni makatazo, lakini hayakuwa makatazo. Ilikuwa ni maagano ambayo walikuwa wanaingia. Na ndio maana wakati Mungu anaandika vile kwenye Kiswahili anatumia kwamba usifanye, usifanye, lakini kwenye Kiingereza King James anasema thou shall not, hawatafanya, kwamba mimi ndimi Bwana niliyowaokoa katika nchi ya Misri, hamtakuwa na miungu mingine ila mimi, hamtajifanyia sanamu ya kuchonga, hamtafanya vile, kwa kuwa mimi ni Mungu wenu tayari. Kwa hiyo hamtafanya vitu hiki na hiki na hiki na hiki. Katika Mwanzo sura 17 aya 7 mpaka aya 8 anasema hivi: agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe, anazungumza na Ibrahim, na uzao wako baada yako na vizazi vyako, kwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwao na kwao na kwa uzao wako baada yao. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada ya nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa umiliki wako milele, nami nitakuwa Mungu wao. Anasema kwamba nitafanya agano, agano nitafanya nao, na ile agano ndipo linapokuwa limeandikwa katika mbao mbili za mawe. Na ndio maana anasema kwamba thou shall not, hawatakuwa na miungu mingine, hamtakuwa na miungu mingine, kwamba mimi nitakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo agano hili walitakiwa walishike, kwamba wawe na Mungu peke yao na Mungu ajue kwamba hawa ni watu wangu. Na ndio maana anasema kwamba ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, mimi nyinyi ndipo mtakapokuwa tunu kwangu, lakini pia mimi nitakuwa ni Mungu wenu. Katika aya ya 19 sura ile ile ya 3 ya kitabu cha Wagalatia. Turudi tena katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 aya ya 19. Anasema maneno haya pale ambako anasema kwamba aya ya 20, basi aliye mjumbe ni mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja. 21, basi je, torati haipatani na ahadi za Mungu? Kama somo letu linavyosema, sheria na ahadi. Je, torati au sheria haipatani na ahadi za Mungu? Unajua agano liliweka amri 10, nimekwambia kwamba liliwekwa kwa ajili ya kuonyesha kwamba je, bado wameshika agano ama wametoka nje ya agano hilo. Aya 21 anasema, je, torati haipatani na ahadi za Mungu kama wengi wanavyofikiria? Je, sheria inawezekana kwamba zipatani na ahadi za Mungu? Hasha! Kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo kuuisha, lakini haki ingalipatikana kwa sheria. Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Anasema ya kwamba je, torati haipatani na ahadi? Anasema hasha. Kwa lugha nyingine ni kwamba sheria au torati inapatana na ahadi ya Mungu. Kwa sababu gani? Mtoaji kwanza ni mmoja, aliyezitoa ni mmoja. Kwa hiyo sheria, ahadi, injili, wokovu, vyote vinatoka kwa mmoja na vyote ni vitakatifu na vyote vinapatana. Lakini anasema kitu fulani, kwa kuwa kama ingelitolewa sheria iwezayo kuisha, haki ingalipatikana kwa sheria. Kwa lugha nyingine ni kwamba sheria anaipatia ukuu fulani, kwamba sheria ni sawa kabisa, inapatana na ahadi za Mungu, lakini sheria hii haiwezi kutoa haki, haiwezi kukupatia haki, haiwezi kukupatia wokovu, haiwezi kukupatia wokovu. Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo, kwamba tunapewa ile ahadi kwa imani, lakini sheria bado ina nafasi, maana haiwezi kupingana na ahadi za Mungu. Tofauti ni kwamba sheria haiwezi kutuokoa, lakini inatuonyesha hitaji letu kwa Mwokozi, inatuelekeza kwa Yesu Kristo, na imani inatukita kwa Yesu Kristo mwenyewe. Na ndio maana anazungumza maneno haya ya kwamba mpaka aje yule ambaye ni Yesu Kristo, ambaye aliyepewa ile ahadi. Kwa hiyo hizi zinaonekana kwamba ni kafara na sikukuu mpaka Yesu Kristo apate kurudi, na ndipo zinaonekana zinaisha nguvu. Sasa kuna vitu vile ambavyo nahitaji rafiki yangu uvifahamu. Kuna sheria za Kafara na sikukuu, alafu kuna sheria zile amri 10. Hizi amri 10 ziliwekwa zikiwa ni kwa ajili ya kuonesha kwamba wewe umekosea. Inakuonyesha kwamba umekosea, kwamba unahitaji mwokozi, alafu unaelekea katika zile sheria za kafara unatoa. Lakini hizi sheria za kafara zilitakiwa zikome mpaka aje yule ambaye aliyepewa ahadi, ambaye ni Yesu Kristo. Lakini sio ujio wa Kristo unakuja unaondoa zile amri 10, hapana. Maana zile zinatusaidia kutuonyesha kwamba bado tupo katika agano ama tumeliacha agano ambalo tumepewa na Mungu. Kitu kingine ambacho napenda nikwambie ni kwamba Ibrahimu alitii sauti ya Mungu. Wana wa Israeli walitakiwa kutii sauti ya Mungu ndipo ile ahadi ipate kutimia. Rafiki yangu, ninachopenda kukumbusha ni kwamba sheria ya Mungu inapatana na ahadi za Mungu kama ambavyo Mtume Paulo anazungumza. Yaani kwamba utii ulitakiwa kwa wana wa Israeli ili ahadi ile iweze kufika. Na sisi pia hivi leo hii tumeshaokolewa. Nimeshakwambia ya kwamba sio watu wema ambao wanakwenda kuokolewa, isipokuwa wanaookolewa ndio wanakwenda kuwa watu wema. Kwamba sheria amri 10 zile tumepewa baada ya kuokolewa. Wana wa Israeli walipewa baada ya kuvuka bahari ya Shamu, wameokolewa. Na sisi leo hii usijione kwamba unavunja amri afu unasema kwamba kwa sababu nimeokolewa. Hapana, ila waliookolewa wanakwenda kutii sauti ya Mungu. Kona kualika leo hii umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapompokea rafiki yangu, unakuwa umekwenda katika mstari ulio mzuri, na unapoingia ndani yake na yeye ndani yako, unakuwa unaisikiliza sauti ya Mungu. Mungu akubariki sana unapofanya uamuzi wa kumchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Katika Wagalatia sura ya 3 aya 23 mpaka 24 anazungumza maneno haya: lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo, ili tuhesabiwe haki kwa imani. Anasema lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria. Anatumia neno la sisi. Sasa hapa ni kwa makini anaposema lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, ni wakina nani? Ni Paulo na wenzake Wayahudi. Naomba tuwe makini. Wale ambao walikuwa kwa muda mrefu wamepewa ile ahadi. Anasema ya kwamba tulikuwa tumewekwa chini ya sheria. Sheria gani hizi ambazo walikuwa wamewekwa chini yake? Kwa lugha nyingine ni kwamba walikuwa wamewekwa chini ya kiongozi. Kuna kiongozi ambao walikuwa wamewekwa kwake ambaye alitakiwa kuwapeleka mpaka kwa Kristo. Yohana 1:29 inasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Kwamba huyu Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani alikuwa anadhihirisha zile kafara walizokuwa wanatoa. Kwa hiyo huyu kiongozi ambaye anazungumziwa hapa sio amri 10, maana amri 10 walikuwa wamepewa mataifa yote. Lakini hizi kafara zilizokuwa zinawaelekeza kwa Kristo ndizo ambazo zilikuwa ni kiongozi. Lakini tatizo ni kwamba Wayahudi walikuwa wameshasahau ya kwamba hizi kafara zilikuwa zinawaelekeza kwa Kristo. Kwa hiyo Kristo alivyokuja, wakahitaji bado waendelee katika vile vielelezo, katika yule kiongozi. Na ndio maana anasema kwamba tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa, kwamba mpaka aje yule Kristo atakayefunuliwa baadaye. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Kwa hiyo huyu kiongozi si mwingine isipokuwa ni zile kafara walizokuwa wanatoa. Huyo ndiye ambaye alikuwa ni kiongozi ili awapeleke kwa Kristo, au awaonyeshe kwamba mlikuwa mnatoa haya yote, lakini damu ya kondoo, damu ya mafahali, katika Waebrania anasema ya kwamba haiwezi kuondoa dhambi isipokuwa ilikuwa ni kielelezo, na walikuwa wanafanya kuonesha imani yao kwa Kristo. Aya 25 anasema, lakini wapo imekuja imani, hatupo tena chini ya kiongozi. Yaani kwamba alipokuja Kristo, zile kafara hazina kazi tena, hazina sababu tena. Rafiki yangu nikwambie, Kristo ameshakuja, zile kafara tena hazina kazi. Kristo Ndiye mwisho wa huyo kiongozi. Kiongozi ameshatuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini zile amri 10 ilikuwa ni nakala ya tabia ya Mungu, ilikuwa inatufunulia ya kwamba tupo je bado katika maagano au tumeliacha agano. Rafiki yangu, ninakukaribisha umpokee Yesu Kristo ambaye ndiye mwisho wa huyo kiongozi na ndiye yeye ambaye tunampokea kwa imani. Unajua haya mambo yalikuwa yanafanana. Wale walikuwa wanatoa yule kondoo kwa imani wakiamini kwamba iko siku mwana kondoo wa Mungu atakuja. Na wakati wanatoa walikuwa wanakumbuka, walikuwa wanaweka mikono yao katika kichwa cha yule mwana kondoo. Kwa kawaida ukuweza kuona kwamba dhambi za mdhambi zilikuwa zinatoka kwa mwana wa Israeli zinakwenda kwa yule kondoo, lakini walikuwa wanaamini kwamba zimekwenda. Na ndivyo tunavyompokea Kristo. Tunampokea Kristo, tunakuwa na amani moyoni, tunaamini kwamba Kristo amesurubiwa kwa ajili yetu, tunaamini ya kwamba tumempokea Kristo. Rafiki yangu, kazi ni moja, kumpokea Kristo kwa njia ya imani katika maisha yako, naye atakusamehe dhambi zako zote. Tuombe. Baba, asante, neno lako limesikika. Watoto wako wanahitaji kujitoa, wapokee katika jina la Yesu, amen.